Mambo vipi? Karibu sana, hii ni Talent TV. Bana, kuna taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Joseph Haule ama mwite mbunge ambaye alikuwa wa Mikumi pale na kuweza kutulia kutokana na zile changamoto za kiugonjwa pia, lakini na katika mambo mawili matatu tu. Sasa taarifa ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na taarifa za kifo. Watu wamemzushia kifo na kufikia mahali sasa inabidi watu waingilie kati. Na taarifa zilizopo ni kwamba Professor Jay Joseph Haule bado yupo, anaendelea kupumua. Anasema msanii legendary wa Bongo Flava Joseph Haule hajafariki kama ilivyoandikwa na baadhi ya watu mitandaoni na ni mzima wa afya, na ameambia Amplifier sasa hii Dula ya Clouds FM kwamba yuko sawa kiafya na anazidi kuimarika. Akiongea na kwa njia ya simu mtayarishaji wa vipindi vya Clouds FM, anasema Professor Jay amenukuliwa akisema yafuatayo ni habari ambayo haina ukweli wowote. Mimi ni mzima wa afya, mimi siumwi hata mafua. Watanzania wapuuze huu uzushi uliotokea. Lakini nilishaimba, nimeshazushiwa sana. Nimekufa eti nimepata ajali. Washindwe na walegee, Mwenyezi niepushie mbali. Professor Jay huyu ameweza kuandika. Dula, taarifa hizi si umezisikia mtu wangu?
Ni taarifa ambazo nimezisikia, lakini binafsi kwanza nimeshtushwa na taarifa hii kwa sababu vyanzo vingi vya habari ambavyo tumekuwa tukiviamini tumeona havikuposti pia taarifa hii, lakini tu ghafla kupitia chombo kimoja cha habari kiliweza pia kuposti, lakini ikasemekana kwamba taarifa hizi sio za kweli.
Okay.
Kwa hiyo binafsi nikiwa kama mwanahabari, binafsi pia nikiwa kama namfahamu pia Professor Jay kwa namna moja ama nyingine tangu kipindi alivyokuwa pia mbunge wa jimbo la Mikumi, takriban miaka 10 pia aliweza pia kuhudumu katika jimbo lile, lakini mwisho wa siku akaweza pia kusumbuliwa na maradhi ya ambayo pia alikuwa akimsumbua kwa muda mrefu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi niseme tu taarifa hizi ambazo zimekuwa pia zikitolewa kwenye vyanzo vingi vya habari vifanyike uchunguzi au vifanyike pia kubalance story ili wananchi wanapoona taarifa kama hizo waweze pia kuwa na usawa zaidi pasipokuwa na taarifa ambazo zinazokuwa na kigugumizi zaidi.
Ndio. Au sio? Asante sana.